Kwa majina naitwa Mwalimu Maria Alfonsi toka shule ya Shikizi ya Buchosa iliyo kata ya Bukokwa, shule ya msingi Bukokwa. Tuko hapa kushirikiana na wanayanga baada ya kufika shuleni kwetu kutuletea miti hapa shuleni. Tunawashukuru sana wanayanga tawi la Bukokwa kwa kufika hapa shuleni kwetu, kwani ujio wenu umetuletea faida kubwa ya kupata miti katika eneo letu. Hii shule ni mpya, imefunguliwa toka tarehe 4 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni muda mfupi kama miezi 5. Kwa hiyo ukiangalia mazingira bado kuna mapungufu mengi sana ukilinganisha na idadi ya watoto tulionao. Kwani madarasa tulionayo ni awali la kwanza na la pili, lakini watoto waliopo ni 1498 na majengo yaliyopo bado hayatoshelezi. Hao watoto 1400 wanakaa kwenye vyumba 5 vya madarasa. Sasa ukiangalia uhitaji bado ni mkubwa. Kwa hiyo kwa ujio wa wanayanga tunawaomba siku nyingine tena wakipata nafasi, tunawakaribisha tena kutuletea chochote ambacho kinaweza kikasaidia katika uendeshaji wa shule yetu. Tunaomba na matawi mengine yaige mfano kutoka kwa wanayanga.
Na pengine wanayanga wameleta haya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, kwa maana kwamba siku ya Jumapili. Una lipi la kuambia kuelekea siku yao hiyo hadhimu kabisa?
Mimi ninachowaomba waendelee na moyo wa ushirikiano na pia waendelee kuwajali watoto yatima walioko mashuleni, kwani wapo wanapatikana. Kwa hiyo tunawatakia siku yao njema.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwenye mpira?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Ah, kumbe na wewe ni mwana Yanga. Umeshiriki namna gani? Ni kwa namna gani ambavyo umewashawishi wana Yanga wenzako kuja kuleta msaada kwenye shule yako?
Kwa kweli ushawishi wangu, kwa sababu mwenyekiti wa Yanga ni mwalimu ambaye tunafanya kazi katika shule ya Bukokwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo niliona ni jambo jema nikimshirikisha waje watusaidie kwenye kuboresha mazingira yetu.
Wewe sasa hivi wiki ya mwananchi kama mwana Yanga sasa, mkuu wa shule mwana Yanga, kuelekea wiki ya mwananchi, unaona tayari wenzenu Simba ticket sold out, ninyi ndo kwanza mnajishauri, unaonaje Yanga mnakwama wapi?
Sisi hatujakwama.
Bali
Sisi hatujakwama.
Hamjakwama kwenye eneo hilo. Sawa, basi una neno lipi la kuzungumza na hata watu wengine ambao sio wana Yanga kwa ajili ya kuja kuleta misaada hapa?
Kwa watu wengine ambao sio wana Yanga, sisi tunawakaribisha. Tunachohitaji ni uboreshaji wa mazingira ya shule yetu. Kwa hiyo kwa wale ambao sio wana Yanga pia wanakaribishwa kwa ajili ya kutusaidia vifaa mbalimbali vitakavyowezesha kuendeleza shule yetu, hasa kwa upande wa mazingira.
Asante sana. Unaitwa nani mzee?
Kwa majina anaitwa Douglas Tyson Marange.
Tyson Marange. Shabiki wa Young Africans.
Shabiki wa Young Africans.
Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Nimeanza kushabikia Yanga mwaka 1974.
Ha?
1974.
74 mpaka leo unaipenda?
Naipenda Yanga sana.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Naipenda Yanga kwa sababu iko damuni mwangu. Yaani ilinigusa sana moyoni baada ya kufunga Simba mwaka 74 nikaipenda sana.
Damuni? Oh. Yanga kwa hivi karibuni unaona hizi tamasha ambazo zimekuja, lakini pia huu ubora ambao unauona nao Yanga. Je, imewahi kutokea Yanga ya aina hii huko nyuma? Wewe hem tupe experience kama mzee.
Imewahi kutokea lakini haijatokea kama hii ya JSM. JSM inatisha. Yule kijana anasajili wachezaji wa kweli kweli. Imetokea miaka ya nani ya marehemu Abbas Gulamali, lakini sio hii.
Sio hii.
Ya miaka 93 haifikii hapo.
Kitu gani ambacho kimeongezeka zaidi?
Kilichoongezeka zaidi ni usajili. Kwa sababu ameleta wachezaji mbalimbali, ameleta akina Pacome, akina Duke Buya. Ndio ameongezea mle, ameleta Majembe akina nani huyu aliyetoka Azam Dube. Kwa hiyo ametuletea wachezaji wa maana, hatuna shida. Tunaona kikosi kimekamilika. Maana tulikuwa na mapungufu ya wafungaji, lakini sasa wafungaji wapo. Ukiweka Baleke hapo, ukiweka Duke nani Baleke pamoja na Dube pale mambo yanayo, alafu unaweka Aziz Ki kwa pembeni. Utachemsha wenzetu. Unamweka mzee wa mpako anaitwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mambo yanaenda safi.
Pacome anakukosha zaidi.
Pacome anakosha zaidi kwa sababu ana kasi, ana nguvu. Kwa hiyo akishakamata mpira basi hakuna kumhamisha mahali kusimama.
Unaonaje Yanga msimu unaweza wakawa mabingwa tena?
Ubingwa ni wa kwetu, kwani kuna nani huko mbele?
Hawa wenzetu wenye kunda hawana chochote pale, yaani ni majina tu wameletewa pale. Hatujaona kwanza wanafanya timu yao, wanacheza usiku usiku kama mbundi. Sasa wanatutisha nini hapa?
Lakini wenzenu wamechangamka sana Simba.
Hawajachangamka, wachangamkaje? Hawajachangamka sababu hatujaona timu yao. Wanaichezesha usiku, mara wanacheza vikosi vidogo vidogo. Wenzao za wamejifunza kutoka kwetu, juzi wakapigwa goli 4. Sasa je, wao?
Kwa na tarehe 8 mko nao lakini mzee.
Tarehe 8 tuwakaribisha, hata ingefika kesho naweza wakakimbia na uwanja. Kwa sababu timu tulionayo ni nzuri.
Lakini wewe kwa experience yako dabi si waga ichezwi mdomoni.
Haichezi mdomoni ni sawa, lakini tunaangalia kwa tulicho nacho. Maana kina ubora kuliko wao.
Oh. Okay. Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante.
Sawa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Turubu za Kwagala la Kangoda.
Shabiki wa timu gani Turbo?
Yanga moja moja damu damu.
Umejiandaje kuelekea wiki ya mwananchi?
Hiyo wiki ya wananchi, yani hapa lipo, yani nimejiandaa fulu ngwamba fulu masinondi. Yani hapo hakuna kitakacholeta shida yoyote ile. Na nilivyojipanga. Yani mimi kama mimi mwenyewe binafsi yangu, yani niko fulu ngwamba kabisa.
Okay, sawa. Tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi. Namna ambavyo Yanga wamefanya usajili, lakini pia yani usajili umefanyika mkubwa, lakini hamasa bado ipo chini. Ukiangalia hata issue ya kununuaji wa tiketi. Wewe unasemaje kwa wanayanga wenzako?
Juu ya hilo, yani mimi kwa mimi jinsi ninavyolicheki wala halina shida yoyote ile. Ngoja tufike ile kesho, yani hapo itakuwa ni chapa ilali. Yani itakuwa hakuna shida yoyote ile. Tutamudu na tutafanya kitu chochote bila shida, bila upinzani wowote ule. Na kuhusu kwenye tiketi, swala la tiketi yani lile naona liko simple tu. Yani wala sio kwamba liko slow slow, litakuwa liko vizuri tena bila shida kabisa.
Unazungumzaje wanayanga ambao hawataki kwenda uwanjani?
Wanayanga mpaka sasa nazidi kuwa, yani ninawashawishi kusudi tuonekane kwa wingi, tujae kwa wingi sana, kusudi tuujaze uwanja, yani iwe full full kweli, yani ile nyomi nyomi.
Umejisikiaje urejeo wa Haji Sunday Manara?
Yani mpaka sasa hapa ndipo, yani mpaka sasa natamani nipae, yani nipae ingalau, yani niwe hewani tu kabisa.
Kwa ujio wa Manara imekukosha zaidi
sana tu yani.
Sawa.